Yesu asifiwe.
Lord,
Kwa hiyo bila kupoteza muda nitakwenda kuomba tuweze kusimama
therefore, without wasting the time, I will ask everybody to stand up
ili tuweze kusoma neno la Mungu.
so we can read God's word.
Tutakwenda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura yake ya 15,
We're going to read in Luke 15,
tunaanzia 11 hadi 24.
Luke 15, 11 to 14.
Kwa hiyo naomba mzee aweze kutusomea hapo.
We're going to ask our Father to pray, or to read for us.
Karibu.
Tunasoma katika kitabu cha Luka 15 na mstari wa 11 inasema hivi: Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku na siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipoziangalia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakula kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamuvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani baba yake. Basi baba alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyote pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u mmoja nami siku zote, u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha Na shangwe ilipaswa kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi chini, na nitakuomba uwe mnyenyekevu pale unaposikia neno la Mungu.
We can sit down. I'm going to ask you to be humble when listening to God's word.
Na nitaomba kipindi unaposikia neno la Mungu, endelea kuweka neno la Mungu katika matendo.
And I'm going to ask you, as you're hearing God's word, put it in action.
Endelea kufikiria maisha yako na kile ambacho unachokisikia.
Start thinking about your life and what you're hearing.
Hiyo itakusaidia sana.
That will help you.
Siku ya leo tutakwenda kusema neno ambalo linasema bora nirudi kwa Baba.
Today we're going to talk about something that said, at least I go back to my father.
Bora nirudi kwa Baba.
At least I go back to my father.
Hilo ndilo neno ambalo tutakwenda kulizungumzia siku ya leo.
That is the word that we're going to talk about today.
Tunaposikia mtu anasema bora nirudi kwa Baba,
When we heard somebody saying, at least I'm going back to my father,
ina maana huyo mtu aliishi kwa mjomba,
it means that person was living at uncle's place.
akaishi kwa shangazi, akaishi kwa ndugu yake, lakini akaona huko kote hawezi kulinganisha na kwa Baba.
He was living at auntie's place. He was living at a relative place. But he saw all those places cannot be compared at the places, father's place, because at father's place, there is a peace.
Kwa sababu kwa Baba kuna amani. Hata ulale na njaa unakuwa huko nyumbani kwenu.
Even if you can sleep hungry, if you're home,
Hakuna yule atakulazimisha, hakuna yule atakusumbua.
nobody will force you. Nobody will disturb you.
Kwa Baba kuna furaha, kwa Baba kuna raha.
At father's, there is a peace. At father's house, there is peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwambie uliye karibu yako, ni bora nirudi kwa Baba.
Therefore, tell somebody who's near you, at least going back to father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa mahali ambapo tumekwenda kusoma, Biblia inasema kuna mtu alikuwa na watoto wake wawili.
Now the place where we just read, the Bible said there was a man who had two sons.
Na huu ni mfano ambao Yesu aliuzungumzia.
And that is an example that Jesus talked about.
Mara nyingi Yesu alizungumza sana kwa mifano.
A lot of times Jesus talked about examples.
Na alipokuwa akizungumza kwenye mifano, sio kila mtu ambaye alikuwa anamuelewa.
And when he was talking about these examples, it's not everybody was understanding him.
Sio kila mtu alikuwa anajua kile anachokizungumza.
It's not everybody who knew what he was talking about.
Na ilikuwa siku moja, unaposoma Mathayo sura yake ya 13, Yesu anazungumzia juu ya mfano wa mpanzi.
And it was one day, if you can read Matthew 13, Jesus talked about the farmer.
Watu hawakuelewa Yesu anazungumza nini.
Many people couldn't understand what Jesus was talking about.
Lakini mitume wake na wanafunzi wakamuuliza, Baba, mbona unazungumza kwa mifano?
But his disciples asked him, Father, you're talking in parables.
Watu wanakuja, mbona hawakuelewi?
Many people are coming, but they can't understand you.
Lakini Yesu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu.
But Jesus told them, you have grace to understand the secret of the heaven.
Ili ujue mifano ya Yesu Kristo,
To understand the examples of Jesus Christ.
ujue mifano hili inazungumzia nini, ni lazima uwe umejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu.
To understand what it means. You have to have that grace to understand the secret of the heaven.
Na ndio maana unaweza ukawa hapa na usielewe neno la Mungu.
That's why you can be here and you'll never understand God's word.
Kwa nini walikuwa waelewi?
Why they couldn't understand?
Kwa sababu walikuwa na masikio ambayo tena haisikii.
Because they had ears, but they couldn't hear.
Walikuwa na macho ambayo tena hayaoni.
They had eyes, but they couldn't see.
Walikuwa na akili ambayo tena haifanyi kazi.
Brain, but couldn't work.
Na ndivyo ilivyo siku hizi katika kanisa.
And that's how it's these days in the church.
Watu wana macho lakini hayaoni tena.
People have eyes, but they're not seeing.
Watu wana masikio lakini tena masikio yao sio tena.
But people have ears, but they can't listen anymore.
Bwana Yesu aturumie sana.
Praise the Lord that God forgive us.
Bwana Yesu aturumie sana.
Father was a rich man.
Yule baba akampatia yule mtoto mali zake.
The father gave the riches to his son.
Ule mtoto alivyoona mali zile kama urithi ambao umepewa na baba yake, akachukua ule urithi akauza,
And when that son saw that richness, then he took that heritage and he sold it.
akapata fedha, akasema siwezi kukaa tena hapa.
He sold it and he got money. And he said, I can't stay here anymore. He went far away.
Na baada ya kwenda kule mali, Biblia inasema ya kwamba alitumia zile pesa vibaya.
And when he went that far away, the Bible says that he misused that money.
Zile pesa akazitumia vibaya kwa njia ya usharati.
He misused the money in the adultery.
Kwa hiyo Zile pesa zikamalizika.
And that money was over.
Na baada ya zile pesa kumalizika, akaona ni bora sasa nitafute kibarua ambacho kitanifanya mimi niweze kupata angalau.
And when the money was over, he saw it was good now to find a letter that will give, but the work that he got, the job that he got, it was not paying him.
Lakini kazi aliyoipata haikukuwa kazi ya kumlipa. Pale ndio alikuwa anapata chakula.
That's why he was getting something to eat.
Na Biblia inasema alikuwa anakula na nguruwe.
And the Bible says he was eating together with pigs.
Nguruwe inapohata chakula na yeye anapata msosi hapo hapo.
When the pigs was eating, that's where he was getting something to eat too.
Biblia inasema ya kwamba yule mtoto alikaa akafikiria.
The Bible says that son was there and he started thinking.
Baada ya kufikiria akaona hapana, siwezi kuishi haya maisha.
After thinking, and he said, no, no, I cannot live this life. At least to go back to my father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapotazama mahali hapa na ukisikia mfano huu unaweza ukadhani ni mambo ya kawaida tu.
Therefore, when you see this place here, and when you hear this example, you can think it's just something usual.
Lakini katika mfano huu wa Yesu kuna siri kubwa.
But in this example of Jesus, there is a meaning.
Kuna siri kubwa.
There is a big secret.
Kuna ujumbe mzito, mambo makuu ambayo Yesu anazungumzia.
There is a big message. There is a heavy message that Jesus was talking about here.
Unapenda ujue unazungumzia nini?
Do you want to know what this example was talking about?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa uko tayari, naomba tupandishe mkono.
If you are ready, just lift up your hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo napenda nikuambie katika mfano huu,
The first thing that I want to tell you through this example, which is a secret that you have to know.
ambayo ni siri unatakiwa kuijua, jua ya kwamba uko na baba.
Know that you have a father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ya kwamba uko na baba?
Know that you, do you know that you have a father?
Baba ninayemzungumzia hapa sio baba wa kimwili.
The father that I'm talking here is not a physical father.
Hata kama huna baba ya kimwili, lakini ujue kwamba uko na baba.
Even if you don't have a physical father, but know that you have a father.
Uko na baba ambaye ni baba wa mayatima, ni baba wa wajane, ni baba wa wote walio na mwili.
You have a father who is the father of is the father of widows, father of orphans, of everybody who have the flesh.
Na huyu baba yetu ni tajiri.
And our father is rich.
Huyu baba yetu sio maskini.
Our father is not a poor. If you ask him, and he will give you.
Ukimuomba naye atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni Mungu aliye juu.
He's the God who is in heaven.
Ni Mungu aliye juu.
The God who is lifted higher.
Huyu Mungu ukimuomba yeye atakupatia.
This God, if you ask him, he will give you.
Huyu Mungu ukimlilia, huyu Mungu atakutendea.
This God, if you cry to him, he will make for you.
Huyu Mungu ukimwambia shida zako, hawezi kuacha uaibike.
This God, if you just tell him your problems, he will never leave you to be ashamed.
Yesu anazungumzia Mungu aliye juu.
Jesus talking about the God who is in heaven.
Mungu aliye juu.
The God who is in heaven.
Hilo ni jambo la kwanza natakiwa kulijua, ya kwamba uko na baba, kwamba uko na mlinzi.
That is the one thing that you have to know. That you have a father. And you have a protector.
Sio kila mtu ambaye ni mwanaume anaweza akaitwa baba.
It's not every man who can be called a father.
Hapa kuna wanaume, lakini sio kila mwanaume ambaye anaweza akaitwa baba.
There is a man here. There is men here, but it's not every man who can be called a father.
Baba ni jina lenye mamlaka.
Here it's a big things with someone who have
Ukiitwa baba, ina maana wewe una uwezo, ina maana una mamlaka, ina maana wewe ni mtu ambaye unapenda familia yako, ni mtu ambaye uko tayari kufa kwa ajili ya watoto wako, na huyo ndiye anaitwa baba.
someone who have power, someone who can. It means you have a power. You have the power. You somebody who loves your family. You are somebody who is ready to die for your kids. And that is somebody who is called the father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wewe ni baba au wewe ni mwanaume?
Therefore, are you a father or are you a man?
Wewe ni baba au ni mwanaume?
Are you a father or are you a man?
Mtu ukizaa watoto wako na unawaachililia, hauwezi ukaitwa baba.
If you gave birth to children and you just leave them, you cannot be called a father.
Baba ni yule anayesimama na familia yake katika magumu na katika raha.
Father is somebody who is standing up in the poverty and in his joy.
Huyo ndiye anaitwa baba.
That's somebody who can be called a father.
Sasa baba tuliye naye sisi ni baba aliye juu, ni Mungu muweza yote, ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye anatushindia, ni Mungu ambaye anatupigania.
Now the father that's who us we have is the Father who is in heaven. Is the God who is able of everything. Is the Father who loves us. Is the God who makes us to win. Is the God who fight for us.
Jua ya kwamba uko na baba.
Know that you have a father.
Wewe sio yatima, wewe sio mjane.
You're not an orphan. You're not a widow.
Jua ya kwamba kuna yule aliye pale kwa ajili yako ambaye ni baba.
Know that there is somebody who is there who is the father.
Jambo la kwanza nilisema ujue una baba, na jambo la pili, unaposikiliza mfano yule kunazungumziwa mtoto, na huyu mtoto wa pili ndio tutakwenda kumzungumzia, ambaye alipewa urithi na ule urithi akautumia vibaya.
The first thing that I said, know that you have a father. And the second one, when you're listening to this example, know that there is somebody who is the second child, and we're going to talk about this second child who got the heritage.
Unajua ya kwamba una urithi ambao Mungu amekupa?
Do you know that you have the heritage that God gave you?
Angalia uliye karibu yako,
Look at somebody who is near you.
utaona uko tofauti na yeye.
You will see you totally different from some that person.
Huo ni urithi ambao Mungu amekupatia, na ndio maana inabidi ujikubali.
That is the heritage that God gave you. That's what I'm You to accept yourself.
Na ndiyo maana useme mimi naye ni mtu.
Trust yourself and two.
Kuna watu wengine akijiona jinsi alivyo anaanza kujiona labda mimi sio mwanadamu, lakini akwambia una urithi ambao Mungu amekupatia na uko tofauti na watu wengine, na hiyo ni mali ambayo Bwana amekupatia.
There is other people when they see themselves, they start seeing that for real even a human being. But let you know that you have God give you and you are rich. That is the riches that God gave you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu wana watoto hapa,
There is people who have kids here.
unaweza ukafikiria watoto hao umeokota, lakini kuna wale wengine ambao wanawakosa.
You can think that you just got them. But there are other people who don't have those kids.
Kuna wengine wanaenda hospitalini hawarudi,
There are other people who are going to hospitals and they're not coming back.
mtoto na mama wote wanakufa.
Kids and mother, they all pass away.
Kuna wengine wanaenda kule, mtoto anakufa, yeye anarudi tu na operation na maumivu.
Other people, they just go there and the kids will pass away and somebody will just come back home with wounds and pain.
Kwa hiyo ujue kwamba watoto ndio nao ni urithi unapewa kwa Mungu, sio kitu cha kubahatisha.
But know that if you have those kids, they are the heritage that God gave you. It's not something that you get it for granted.
Kuna wale ambao wanakosa.
Other people don't have them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huo ni urithi ambao tunapewa.
That is the heritage that we've been given.
Kuna watu ni waimbaji wazuri, mkawa nyinyi wote ni waimbaji, lakini kila mtu ana kitu, na huo ni urithi ambao Mungu amekupatia.
The other people are good singers. We can be all of us as singers, but everybody has something that was given. And that is the heritage that God gave you.
Kuna mwimbaji anaimba sauti ya kwanza, ukimwambia imbe sauti ya pili hawezi.
There is somebody who is singing in the first voice. If you ask them to sing the second voice, they can't.
Kuna mwingine anaimba sauti ya 8, lakini ukimwambia apige drum anapiga vizuri.
And there is somebody who is singing in the eighth voice. Ask them to play the drum, they cannot play.
Kuna mwingine ni Mkristo hawezi kuimba, lakini anaweza kuhubiri.
There are somebody who is a Christian, they cannot sing, but they can preach.
Hizo ni zawadi tumepewa na Mungu.
All of those things are gifts that have been given by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamesoma na kuna wengine hawajasoma.
The other people went to school, they are educated, and others are not educated.
Sasa sio kwa sababu umesoma ni yule ambaye hajasoma.
It doesn't mean because you are educated,
Kuna kitu na yeye ambaye alicho nacho
do not neglect that somebody who is not educated.
ambayo na wewe hauna.
They have also something that you don't have to.
Ndio maana sisi wote wanadamu tuko sawa sawa mbele za Mungu.
That's why all of us human beings, we equal in front of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa kuna watu wamepewa huo urithi na Mungu, lakini wana vibaya,
Now there are people who got this heritage from God, but they misuse it. They have kids, but you neglecting somebody who don't have kids.
lakini unadharau yule aliye na watoto, asiye na watoto. Umesoma lakini unadharau wengine.
You are educated, but you neglecting somebody else.
Una sauti nzuri lakini unadharau wengine.
You have a nice voice, but you neglecting others.
Unajua kuhubiri lakini unadharau wengine.
You know how to preach, but you neglecting others.
Wewe mtoto mpotevu.
You are a lost child.
Wewe ni mtoto mpotevu.
You are a lost child.
Wewe ni mtoto mpotevu.
You are a lost child.
Mungu anapenda tuwe watu wa kuona wengine kama sisi.
God wants us to see other people like us.
Unapotumia vibaya kile Mungu amekupa, wewe ni mpotevu.
When we misuse something that God gave you, you are a lost person.
Wewe ni mpotevu mbele za Mungu, umepotea.
You are a lost person. In front of God, you are lost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo jambo la pili tunasema tutumie vizuri kile tulichopewa na Mungu.
And the second thing, we said you use well the things that you were given by God.
Kile tulichopewa na Mungu tutumie vizuri.
The things that we were given by God, use it in proper way.
Sasa huyu mtoto baada ya kutumia vibaya kile alichopewa na baba yake,
And now this child, after misusing the things that was given by his father,
Biblia inasema ya kwamba alianza kula chakula kichafu sana,
the Bible said that he started eating the bad food.
chakula ambacho hangelikula munyuma ya baba yake.
The food that he couldn't eat in his father's house.
Lakini akakaa yule mtoto akafikiria, yule mtoto
Then that child sat down and think. He started thinking.
akaanza kusema, kwa nini niishi haya maisha?
And he started saying, why living this life?
Kwa nini niishi haya maisha?
Why living this life?
Maisha machafu kama haya, maisha mabaya kama haya.
This tough life like this one. This bad life like this one.
Yule mtoto
And that kid just find himself.
alijitambua ya kwamba yeye ana baba tajiri.
He found himself that he have a rich father.
Sasa siku hizi Wakristo wengi hawajitambui tena.
And now these days, many Christians, they don't discover themselves anymore.
Watu wengi hawajitambui tena.
Many people, they don't discover themselves anymore.
Tumekuwa kama vile watu ambao hawamjui Mungu.
We now like people doesn't know God.
Sisi tena sio barua za Kristo.
We know any more letters of God.
Ukiona Mkristo na mpagani hakuna tofauti.
If you see a Christian and a pagan, there's no difference.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu hatuna muda wa kufikiria, hatuna maisha yetu.
Because there is no time to think about. There is no time to think about our life.
Yule kijana aliangalia akasema, hapana, siwezi kuishi haya maisha.
That young man looked and said, no, I can never live this life.
Kwa baba yangu kuna mengi zaidi.
At my father's house, there's a lot of things.
Kwa hiyo Wakristo ni vizuri tuwe tunajitambua.
So, it may be good as Christians to think about and to know who we are.
Siku hizi ukimshauri mtu hata anapo mabaya, hata anapofanya makosa hapendi kumshauri.
These days, if you just try to counsel somebody, If they're going through bad things, even if they're doing wrong things, they don't want to be warned.
Alafu shetani siku hizi anakuja na triki moja mbaya sana,
And now devil these days, they're coming with a lot of tips.
na triki ambayo amekuja nayo ni kupenda kueneza maovu, na ndio maana amekuja na kutumia neno la Mungu.
And those tips that is coming with, it's just to proper the bad things. That's why it's coming using God's word.
Siku hizi mtu anatembea, anapenda atembee uchi, lakini ukimwambia anasema usinihukumu.
Many people nowadays, they don't want to walk naked. And if you told them, say, don't never judge me.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise the Lord. God forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord Jesus Christ forgive us.
Hana muda wa kujitambua tena.
They don't have time to recognize themselves.
Ana akili ya kufanya kazi tena.
They have brain, but it's not working.
Ana macho lakini hajioni tena.
They have eyes, but they cannot see themselves anymore.
Mtu anatamani afanye atembee hata uchi siku hizi.
Somebody wants to walk even naked these days.
Mtu anatamani aende kumtandao awe uchi na aanze kucheza.
Somebody wants to be live naked and starting dancing.
Kristo mkimwambia anakuambia Biblia inasema usinihukumu.
And if the Christian will warn him, he'll say, they'll tell you, the Bible says, do not, never judge me.
Na ndivyo Biblia inasema, sisi hatuwezi tukamhukumu mtu.
And that's the Bible says we can never judge somebody.
Aliye na hukumu ni,
Somebody who have that judgment is God.
lakini sisi wa Kristo ni lazima tuonye, ni lazima tushauri, ni lazima tukemee.
But as Christians, it's good to warn. It's good to counsel. It's good to rebuke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku hizi ukimkemea mtu hafanya mabaya, anakuambia Bwana usinihukumu.
These days, if you rebuke somebody, even if they're doing wrong things, they will tell them, do never, never judge me.
Kwa hiyo Wakristo tuwe watu wa kujitambua.
Therefore, Christian, let's be people who recognize ourselves.
Tunaposhauriwa tukubali ushauri.
When we got warned, accept to be warned, accept the counseling.
Kwa hiyo tunaweza tukasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 2.
And now we can read in 2 Timothy chapter 4, first verse to the second verse.
Tunaweza tukasoma, nitaomba mniwekee hapo ili tutaweza kuangalia.
We can read. I will ask you to put it so we can all see.
Biblia inasema, na kuagiza mbele ya Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayehukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufahao na wakati karibu, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba aliye na uwezo wa kuhukumu
Therefore, the Bible says, somebody who has the power to judge is only God.
ni Mungu peke yake. Lakini unaposhauriwa, hiyo ni kazi yetu, kazi ya kukemea mabaya, kazi ya kuonya watu.
But when you got counseled, that is our job. The job to rebuke the bad thing, the work of warning people.
Hiyo wanapokuonya na kushauri, usiseme ya kwamba wanakuhukumu, kwa sababu hakuna prison yenye watakuingia.
When they're warning you and counsel you, do not say that they're judging you. Because there is no prison, that's what they will tell you at.
Kwa hiyo ni vizuri mtoto wa Mungu unaposhauriwa, ina maana kuna kitu ambacho watu wanaona unafanya kibaya.
So it's good, child of God. When you got warned or counseled, it means there is something that people are seeing you doing wrong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo watoto wa Mungu tuwe tayari kujitambua, na ikiwa hujajitambua, watu wakikuonya, watu wakikushauri, ujue ya kwamba ni Mungu anatenda kazi juu ya maisha yako.
Therefore, kids of God, be ready to recognize yourself. And if you recognize yourself and people warn you, if people will counsel you, know that it's God who is working for your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo watoto wengi hapa Marekani hawapendi tena ushauri,
Many kids here in America, they don't want to be warned or counseled.
alafu wanasema usinihukumu mama.
And they will say, never judge me. Do not judge me.
Mama anakushauri kwa sababu anaona mabaya.
Your mother is counseling you because they see something wrong.
Kwa hiyo
So be ready.
tuwe tayari,
Be ready to recognize ourselves.
tuwe watu ambao tunafikiria, tuwe watu tunaoji maisha yetu, tuwe watu wa kutazama maisha yetu inakwenda wapi.
Be people who think. Be people who try to think about our life, to see where our life is going to.
Yule mtoto alijua nimekosa,
That child know that they did something wrong, and he ran away back to his father.
akaenda mbio kwa baba yake, akaanza safari ya kwenda kwa baba yake.
He started the journey to go to his father.
Na baada ya kufika kwa baba yake, yule mtoto kitu alichokifanya hakuanza maelezo mengi.
And when he arrived at his father's house, that child, the thing that he done, he didn't explain a lot of things.
Alifika na akasema, baba, mimi sistahili, nimekosa, mimi sistahili.
He just started and said, Father, I don't deserve, I'm not worthy.
Biblia inasema ya kwamba baba yake alimkumbatia, baba yake alifurahia, baba yake alimpenda.
I did something wrong. The Bible says his father hugged him. His father was happy. His father loved him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo na sisi kama vile Wakristo,
And us too, as the Christians,
sisi muda wowote tunaweza tukakosea, muda wowote tunaweza tukafanya mabaya, muda yoyote tunaweza tukaanguka, muda yoyote tunaweza tukafikiria mabaya.
all the time we can do something wrong. We can do wrong things anytime. We can fall anytime. Anytime we can think about bad things.
Lakini kitu kizuri ni kurudi kwa Baba, na kurudi kwa Baba.
But the good thing is come back to Father. And to come back to Father, only one way that will help us is when we repent.
Njia ambayo itatusaidia ni pale tunapotubu na kuungama.
Kutubu na kuungama.
To repent our sins.
Na hiyo ndiyo njia ambayo tunatakiwa kuifanya kama vile Wakristo, kuomba msamaha pale unapokosea, kuomba msamaha pale unapokosea mtu mwingine, kuomba msamaha pale unapokosea ndugu yako.
That is the one thing that we have to do as Christians, to ask forgiveness when you do something wrong, to ask forgiveness when you do wrong thing for somebody else, to ask forgiveness when you do wrong for your relatives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari kuomba msamaha kwa Mungu?
Are you ready to ask forgiveness to God?
Uko tayari?
Are you ready?
Na wewe uweze kusimama.
I will ask you, stand up, please.
Tusimame.
Let's stand up.
Huu ni muda wa kurudi kwa Baba.
This is a good time to go back to Father.
Naomba usimame yako.
I will ask you to stand up on your feet.
Huu ni muda ambao tutarudi kwa Baba.
This is a good that we go back to our Father.
Nitakwenda kuomba tuweze kuomba.
I'm going to ask us to pray.
Mungu uliye juu, Baba, tunashukuru maana wewe ni muweza yote.
Hallelujah. Asante. Asante Baba.
Ninashukuru kwa wema wako, kwa maana umenipa kibali kama hiki kuweza kusimama na kuweza kuambia watoto wako ya kwamba tuweze kurudi kwako tena. Baba, ninaomba kila mmoja ambaye aliye mahali hapa, Bwana, naomba mpe nguvu ya kujitambua, mpe nguvu ya kujua kwamba kuna Baba ambaye anampenda, ambaye.
Hallelujah. Tujalie neema Baba.
Asante Mungu mweza. Yesu Kristo, ninaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kupitia neno la leo vile vile naamini kuna Mungu kile ambapo alipenda kikamilike siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
I know that
Ya jana kuna mama mmoja ameniita, sitamtaja jina.
yesterday called me, I won't say them.
Ameniambia, pastere,
Pastor,
zungumza kwa kanisa juu ya mienendo ya vijana wetu.
to the
Bwana Yesu asifiwe sana.
about how you are walking.
Ni mama wamekuja, wametoka Afrika, wamefika hapa, walikuwa mke na mume na watoto, wakaachana.
Woman and they
Mama anawakia watoto. Katika watoto wake kuna kijana mmoja
still and among
akafanya urafiki na vile vile na kundi lingine ya ndugu zetu za kutoka Afrika. Kumbe baba huyo aliyofanya urafiki na mtoto huyo, baba huyo anaiba na bunduki, anafanya kuiba magari na bunduki.
so
Bwana Yesu asifiwe sana.
one
Akampenda, akafanya urafiki na mtoto, wakaanza kuiba magari.
come friends and started stealing cars.
Watu wa kutoka Afrika.
They came from Africa.
Wakati wako naiba hizo gari, sijui kitu gani mtoto huyo aliyoshikwa naye akamwambia mama yake, kwa kuwa walikuwa wanaishi na mama yake.
They were stealing those cars. I don't know what happened. He told the
Akaambia mama yake, niko na vitu vya kuambia.
and
Akasema njoo uniambie. Akasema mama, naomba nikwambie ni siri, lakini sipende uitoe nje.
told his mother,
Miaka hii yote uko naona niko navala manguo hivi na hivi,
you are seeing me wearing new clothes,
na kwaka na bunduki na nakuwa naiba magari.
I have gun and I'm stealing cars.
Na hivi naona mimi nachoka na hivi vitu vya kuiba, napenda niviache.
Tired with stealing people things and I want to stop.
Mama yake akamuuliza, sasa utafanya je?
Mother asked the kid, now what are you going to do?
Akasema napenda nimwambie bose wetu kama mimi nachoka na kazi hii.
He said that I want to that I'm tired of this job.
Mama yake akamwambia usimwambie kama unachoka na kazi hii, bali umwambie unataka toka katika state hii uko naenda state nyingine.
Do not tell just you want to go from
Kwa hiyo hautatakuwa nafanya kazi hiyo state nyingine. Bwana Yesu aturumie sana.
you cannot do that job in another state.
Mtoto wakati alipokwenda kwa huyo bosi wao wa bandi, bosi akasema,
When that kid robber, and then he said, oh, it means
kumbe kama mtoto atatoka hapa afanye kazi hii pamoja na sisi, kwa hiyo ataenda kuambia mama yake siri hii na siri yote itatoka nje.
here in tell the mom the secret that our secret.
Mtoto huyo wakati aliwaambia kuja, wale wabandi wakaanza muinda mtoto huyo.
Started hunting that.
Kijana walikuwa kwenye gari watu watatu, wakakutana wabandi wakawapiga masasi. Mmoja wao akakufa pale pale. Yeye huyo kijana bado yuko hai, alipigwa masasi mawili kwenye mgongo. Risasi linakufa. Bwana Yesu aturumie sana.
The wrong place, they remove it back.
Huyo mtoto atoki nyumbani tena kwao.
And that cannot leave
Hivi hawa bandi vile vile watu wa kutoka Afrika.
They are from Africa too.
Wako na muwinda usiku kama mchana, kwa kuwa wamuue.
Day, if they will not listen me,
Kama watamuua siri itatoka nje. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo mtoto mahali ambapo alikwenda kufichamia, kumbe wale wa ndugu zake nao wanajua habari zake, wakamwambia please rudia kwa mama yako, kwa kuwa hao wabandi wakijua uko katika nyumba hii watakuja niuona mimi na watoto wangu katika nyumba hii.
say that the place where he went to hide, and no one here, because they want hide, they will take me and daughter just because of
Kijana hivi anakosa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni habari nilipenda nilizungumze kwa kanisa. Tuna vijana.
about the have young
Tuna vijana. Angalisho sana, angalisho sana na maisha tunayoishi. Tumika kama uko mtu wa kutumika, tumika, pata pesa kwa jasho yako.
work, get your money, suffer for your money.
Usikuwe mtu wa kutamani maisha ya mtu mwingine na ujue kazi gani mtu anayetumika.
Life and know
Na waomba wa vijana wa kanisa, wiki iliyopita tunasema sisi ni barua tunapasha somwa.
I
Bwana Yesu asifiwe sana.
letters and we have
Tuko watoto wa Mungu na tutembee katika mapenzi ya Mungu.
kids of God
Na ndiyo maana siku hizi hata kama mtu atafanya urafiki na wewe, umuulize urafiki gani unapenda ufanye na mimi.
somebody what kind of
Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kwa mara kama sisi watumishi tunahubiri, mnasema tunawachonganisha.
preaching here,
Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema nikatalana na marafiki zangu. Hapana. Tunawapenda na ndiyo maana tunawapatia maneno ya kuwajenga.
and we encourage the words that will
Katika ulimwengu huu watu wote wako majirani zako, lakini rafiki unaweza ukamchagua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
you can choose your friends.
Kwa hiyo tuchague marafiki wale watakaotuingiza katika ufalme wa Mungu. Na huwa kila siku nasema katika kirafiki kuna kitu kinaitwa influence.
Something called
Influence. Kuna mtu mnaweza pendana naye lakini anakushinda nguvu ya kuzungumza.
but
Na huyu mtu anaweza akakuingia katika anaweza akakuingiza katika mabaya. Kwa hiyo tuombee watoto wetu wa vijana, wawe wafie, wawe wagaso, tuwaombee.
we pray for our young
Hata wafie vile vile nao wanaingizwa mambo mabaya sana kwa wandugu wa marafiki zao wanawake. Kwa hiyo tutaombea wa vijana wetu ili Mungu awasaidie. Kanisa tusimame
help them.
ili tuombee wa vijana.
So and pray for young people.
Mungu awaepushe.